Action.
Naitwa Twagaida, Twagaida Dorini.
Action.
Wewe, kuna ujumbe nilituma kuhusu wewe. Mojawapo,
Na moja ya kipengele katika ujumbe ule ni kwamba ulikuwa hutakiwi kukanyaga hapo.
wewe, kuna ujumbe nilituma kuhusu wewe, na mojawapo kipengele katika ujumbe ule ni wewe kutokukanyaga katika eneo langu au kukanyaga hapa.
Sasa kwa kuwa umekiuka, samahani, sasa kwa kuwa umekiuka, huenda kwa kujua au kwa kutojua, mimi natekeleza adhabu yangu.
Sasa haijalishi
Sasa kwa kuwa umekiuka, action.
Sasa kwa kuwa umekiuka, weza kwa kujua au kutokujua, mimi sijali. Nitakachofanya ni kutekeleza agizo lile la adhabu ambayo niliipanga,
Adhabu ya kifo.
adhabu ya kifo.
Sawa, moja mbili tatu, action.
Hii wapi sasa?
Ambao umelipanga.
Sasa ni kutekeleza lile agizo la adhabu ambayo nilipanga.
Action. Adhabu ya kifo, action. Sasa malizia tu neno adhabu ya kifo. Sawa, mkazie macho. Nyanyua mkono taratibu. Nyanyua. Nyanyua. Safi, hapo hapo. Moto umewaka kwenye mikono. Uangalie. No, usitikise mkono. Tikise sana. Sawa, naomba tena tuanzie chini. Alafu ukifika hapa unatuliza. Alafu nitakwambia sasa moto umewaka usinini, nitakwambia mrushie ndo utataka kumrushia. Sawa, moja tatu, action. Adhabu ya kifo. Sawa, kazie. Nyanyua mkono. Nyanyua, nyanyua. Nyanyua, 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 bado sijauona. Sawa, hapo moto umewaka, uangalie.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu.
Sawa, muangalie tena na yeye. Sawa, mrushie.
Kipesile oh kipesile, naleta mabara.
We. Sawa, mrushie ni kwa nguvu ile. Yaani kama unataka kumrushia, yes.
Kwa nguvu.
Sawa, moja mbili tatu. Action. Mrushie.
Wewe ukoje wewe? Yaani wewe huna utu hata kidogo. Mtu kaja muache kwanza umjue ataka nini. Unakurupuka tayari umewasha moto kama unataka kukimbiza mwenge. Wewe ukoje, una matatizo ya akili kidogo wewe? Halafu sikiza nikwambie, kama ulikuwa unataka nyumbani kwako waje watu, nisikize kwa makini. Kajenga huko katika bahari ucheze na samaki. Si hutaki watu wewe, kakae baharini ucheze na samaki. Mimi ni Mtanzania, sehemu yoyote naenda na uhuru, ndio nchi yetu ilivyo. Nini na mimi mwanzo kwanza nimesoma na elimu yangu, nimesoma civics, nimesoma nini wanaita hii biology, sio kitu gani. Kuna kitu kinaitwa movement of freedom. Yaani una uwezo kwenda sehemu yoyote kwa uhuru. Wewe nini utakutubana bwana? Mimi ni Mtanzania halisi, tena ujiangalie. Umesoma wapi wewe usiojielewa? Au sio Mtanzania mkimbizi wewe, tukutoe mbio sasa hizi hapa. Sasa nisikilize. Mimi sija kwa ajili yako. Tena usinitolee macho kama fundi sana au usinikazie hiyo sura yako. Nimekuchoka. Mimi nifuata mzigo wangu. He, jaribu siku kupokea utakuja kuwafukuza malaika wewe mzee. Nimekuja kuchukua mzigo wangu.
Mzigo gani?
Wewe unajizima data eh? Yaani wewe hujui mzigo gani?
Asante Kijora. Kaza ajui Kijora ulimpa nani? Unajizima data ndo unageukia. Moja mbili tatu. Sasa hivi pale alimuuliza ulimpa nani?
Aliuliza.
Ah.
Sasa kule kwenye shoti yake mzee kauliza. Kwa sababu mzigo
Kauliza.
Eh.
gani?
Umempa
Kijora
Ulimpa nani?
mzigo gani?
ulimpa nani?
Eh.
Unajizima data. Kwa hiyo hujui kwamba hapa kuna kijora changu ndo unageuka sasa kumuita. Ushusha chini kwa sababu punch yake ni kubwa shani. Unaweza ukashusha chini sawa. Moja mbili tatu, action.
Wewe ukoje wewe? Mimi hapa sija kwa ajili yako. Tena usinitolee macho, nimekuja kuchukua mzigo wangu.
Mzigo gani?
Kijola.
Ulimpa nani?
He? Wewe unajizima data eh? Umevurugwa eh? Wewe hujui kwa kijola changu hapa mimi. Wewe binti mwembamba, njoo. Wewe binti, njoo nipe kijola changu mimi. Muangalie. Kai Israeli mtu alo. Kijola changu hicho. Nipe.
Wewe, ni wewe. Kijora changu hicho nipe. Sawa, moja mbili tatu. Wewe binti wa baba. Njoo. Ndio hivyo. Action.
Wewe unajizima data, si ndio? Wewe binti mwembamba eh? Njoo.
Ni mdogo.
Ehe, ni wewe. Nipe kijola changu hicho. Vua nipe kijola changu, nimekuja kukichukua.
Mpe.
Baba. Baba nini? Si ndio hivyo? Baba nini? Ofisi sio tuna baba zetu. Nipe nguo yangu. Kama nakupenda sana kubwa kwa kununua ya kwako. Action. Baba.
He? Baba nini? Tumeona baba Unguja ukimuita anakuja nini huyo wa Pemba ukimuita anajamba. Vua kijola changu hicho. Ni cha kwangu. Nipe. Mwangalie alivyojitundika vile.
Asante. Nipe. Mwangalie vitu eti baba baba. Kama nakupenda sana angekuwa ashakununulia cha kwako.
Baba huyu Israeli.
Mbona mnakaa mmevaa vya kwangu na mshanifukuza? Ndio hivyo. Sawa, mzee baba Pemba. Sawa, twende. Sasa sijaelewa nani. Watakutana nalo tu. Twende.
Muone alivyojitundika vile. Nipe kijola changu. Kama uko kwenye enga vile. Angekuwa anakupenda sana usingekununulia kijola. Eti baba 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 baba, tumeona baba wa Pemba huko. Nini wewe?
Sawa, eti baba tumeona baba ipige tena hiyo nini?
Tumeona baba wa
Sawa, kwa hiyo kina kwa inanoga sana. Mwambie tatu. Action. Eti baba baba action. Nipe.
muangalie vile. Eti baba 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 kitu gani? Tumeona baba Unguja ukimuita anakuja nini wewe wa Pemba ukimuita anajamba. Nipe kijola changu mimi huko. Baba Israeli huyu.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja
Mwambie mpe.
Mpe.
amani za watu. Kipesile oh
Nenda huko kanivulie mimi.
Baki umwangalia mzee. Huyo mwangalie hapo, mgeukie mzee, alafu mwambie mzee una bahati sana.
unatoa roho za watu, una huruma wala utu.
Alafu ndo akunyoshie panga, sawa. Mwambie tatu, action. Hiyo mwangalie sasa.
Kipesile oh kipesile, nafanya mabara.
Mwangalie ndo anaenda, mwangalie anaenda, alafu kirudi ndo anarudi kwa mzee.
Ona umri wako ni mdogo,
Alafu wewe mzee wewe una bahati sana. Iko siku mimi wewe nitakufanyia kitu hicho ambacho hutokisahau katika maisha yako.
anakuita
Sawa. Wewe mzee una bahati sana. Ipo siku mimi wewe ndo unanyanyua panga.
umri wako ni mdogo,
Yaani asiendelee. Yaani kwa sababu anakuchosha tu wewe. Ipo siku mimi wewe unamnyanyulia panga, unamwambia wewe kamdomo. Sawa, mwambie tatu.
anakuita kigogo.
Action. Sawa, mpe. Action.
Alafu wewe mzee una bahati sana wewe. Iko siku mimi wewe
Wewe.
Kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.
Wewe. Wewe. Kamdomo.
Baki hivyo hivyo tu fresh.
Eti mtu anamwombea wifi yake. Huyo mchumba mwenye hajulikani.
Unaanza kujicheka mwenyewe. Sawa, tuenzetu. Sawa.
Action. Irumba njoo.
Sasa piga, ngoja tufuate kidogo ya Doli.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu.
Sawa, njoo Irumba.
Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Godoli. Muda wote umekaa tu hapa. Hiyo kazi ulikuwa unafanya huko ndani umemaliza? Maana nimeenda dukani nimerudi.
Ona umri wako ni mdogo,
Bado nakukuta uko hapo hapo. Una matatizo gani?
ila anakuita kigogo.
Yaani kiukweli Anko Maiti, nina huzuni kubwa sana moyoni mwangu. Yaani sijisikii kufanya chochote kwa siku ya leo. Ingekuwa amri yangu, natamani nishinde siku nzima bila kufanya chochote. Yaani nataka leo nishinde hivi hivi bila kufanya chochote, nimwombee wifi yangu Nduta.
Safi sana. Nimwombee wiki yangu Nduta aliyefungwa Vietnam ili arudi nyumbani akiwa salama. Mwambie tatu. Action.
Nataka nishinde bila kufanya chochote ili nimwombee wifi yangu Nduta aliyefungwa Vietnam, ili arudi nyumbani akiwa salama.
Ndio muongea maneno sasa. Mimi mbona sikuelewi?
Huwezi kunielewa anko.
Haya mambo ni ya duniani na wewe ni wa kuzimu, kwa hiyo huwezi kuelewa chochote.
Hebu nitoe upumbavu wako hapo. Alafu nimesikia hapo mambo ya maombi. Bwana, maombi wapi na wapi? Hayo unataka kumwombea kwa dini gani? Maana hata wewe Mungu mwenyewe sidhani kama anaweza kusikia maombi yako. Au unataka kumwombea kwa shetani?
Nitamwombea kwa Mungu wangu huyu huyu.
Sawa, mimi nitamwombea kwa Mungu aliyetuumba sisi wanadamu. Atanisikia kwa sababu hata Mungu mwenyewe anajua kwamba mimi sikupenda kuwa mchawi.
Unakatisha ndoto za unavunja amani za watu.
Na sio kwamba napenda kuwa hivi.
Kipesile oh kipesile, naleta mabara.
Sema ndio hivyo tunaogopa kusepa. Akina Kipesile, maana nikisepa akina Kipesile atanilamba kama koni.
Unatoa roho za watu, una huruma wala utu.
Mbili tatu, action. Nitamwombea tu kwa Mungu huyu aliyetuumba sisi wanadamu.
Kipesile oh kipesile, nafanya mabara.
Kwa sababu na yeye anajua kabisa kwamba sio kwamba nafanya uchawi kwa kupenda.
Ona umri wako ni mdogo,
Ni basi tu nililazimishwa kuingia. Na siwezi kutoka kwa sababu naogopa nikitoka akina Kipesile watanilamba kama koni.
ila anakuita kigogo.
Sawa, moja mbili tatu, action. Na nitamwombea kwa Mungu huyu huyu aliyetuumba sisi wanadamu.
Ona umri wako ni mdogo,
Action.
Nitamwombea kwa Mungu wangu huyu huyu aliyetuumba sisi wanadamu.
ila anakuita kigogo.
Atasikia maombi yangu na wifi yangu atatoka.
Sawa, usimrejelee tena. Sawa, atasikia maombi yangu kwa sababu hata Mungu mwenyewe anajua kwamba mimi sikupenda. Yaani hiyo ya wifi ishaisha hiyo. Sawa, moja tatu, action.
Nitamwombea kwa Mungu wangu huyu.
Asante, zamani. Action.
Nitamwombea kwa Mungu.
Sawa. Mpe ki, mpe ki, mpe ki, mpe ki. Sawa, ngoja apite na huyo.
Unataka kumwombea kwa Mungu gani? Au unataka kumwombea kwa shetani?
Nitamwombea kwa Mungu wangu huyu huyu aliyetuumba sisi wanadamu. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anajua mimi sijaingia kwenye uchawi kwa kupenda. Nililazimishwa. Na pia natamani kutoka, lakini namuogopa Kipesile. Nikiamua kusepa atanilamba kama koni.
Yaani wewe unazungumza mkuu akikusikia, sijui atakufanyaje. Action.
Yaani wewe unazungumza mkuu akikusikia. Sijui hata atakufanyia.
Yaani ungejua anko, mama mkuu sasa hivi mimi hata simuogopi wala simuhofii, kwa sababu yeye mwenyewe amechanganyikiwa kama mimi. Inafikia hatua anatuletea humu ndani msukule ambao hauna kichwa.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu.
Msukule ambao una kichwa.
Ndiyo.
Kipesile oh kipesile, naleta
Uko wapi?
Msukule huna kichwa, uko hai?
mabara.
Uko hai na unakula.
Unatoa roho za watu, una huruma wala utu.
Moja tu. Action, na unakula. Ila ni kwa mirija.
Kipesile oh kipesile, nafanya mabara.
Ndio hivyo, au ongezea tu swaga yako. Hapo yako change kidogo bila kuwapa hiyo rada hata waelewe.
Umri wako ni mdogo,
Msukule ambao una kichwa ndio.
ila anakuita kigogo.
Upo hai. Upo hai unakula ila kwa mirija. Ila nilikuwa naulisha kwa mirija.
Ona umri wako ni mdogo,
Sawa. Moja tatu. Action. Msukule ambao una kichwa ndio.
ila anakuita kigogo.
Uko hai. Uko hai.
Oh la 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 la,
Action.
Msukule ambao una kichwa?
Ndiyo.
Upo hai na unakula?
Upo hai, tena umeshikilia kichwa chake. Na
Na nilikuwa naulisha ila ni kwa mirija. Sawa, moja tatu, action.
Upo hai?
Ndiyo, upo hai, tena umeshikilia kichwa chake. Na nilikuwa ninaulisha kwa mirija.
Sawa, asante. Na nilikuwa naulisha ila ni kwa mirija. Yaani unaona, yaani weka swaga yako sasa, rudi hapo doli mwenyewe. Sawa, moja tatu, action.
Upo hai?
Ndiyo, upo hai, tena umeshikilia kichwa chake. Na nilikuwa naulisha, lakini kwa mirija.
Basi ngoja nione.
Anko Meti, tuheshimiane.
Asante.
We, hapa no money no service. Toa chochote kitu ndo nikuruhusu ukaangalie.
Action.
We, hapa no money no service. Toa chochote kitu ndo nikuruhusu ukaangalie. Msukule hauna kichwa. Na unakula kwa mirija.
Nakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu.
Hii ni kama Serengeti, toa hela ukaangalie.
Kipesile oh kipesile, naleta mabara.
Ukatalii. Sawa, moja tatu, action.
Hii ni kama Serengeti, toa hela ukaangalie.
Toa roho za watu, una huruma
Ukatalii.
Haya,
wala
Moja tatu,
toka taarifa.
utu.
action.
Hii ni kama Serengeti, toa hela ukatalii.
Kipesile oh kipesile, nafanya mabara.
Hakuna cha bure hapa.
Ona umri wako ni mdogo,
Cha bure salamu tu.
ila anakuita kigogo,